Talk with the Nigerian president a few days ago.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani ukatili unaofanywa na polisi wakati shirika la kimataifa la haki za binadamu Amnesty International ikitoa ripoti kwamba watu 12 waliuliwa pale polisi waliposhambulia waandamanaji katika maeneo mawili tofauti siku ya Jumanne.
This is a clear demonstration.
Akizungumza na shirika la habari la AP, Guterres amesema kuna haja ya kusitisha ukatili unaofanywa na polisi kote duniani.
So it's time for all countries to understand, and I hope Nigeria will be able to do so, that police brutality needs to stop, and those that are responsible for acts of such dramatic violence are made accountable.
Kwa hivyo wakati umefika kwa mataifa yote kufahamu, na matumaini Nigeria pia itafahamu kwamba ukatili unaofanywa na polisi unabidi kusitishwa, na wale watakaohusishwa na vitendo hivyo viovu wanabidi kuwajibishwa, na ni muhimu kufanya kila mahali duniani.
And this
Guterres alikuwa akizungumza wakati shirika la Amnesty International linatoa ripoti kuhusu ghasia zilizozuka siku ya Jumanne usiku na kulaaniwa kimataifa kwenye kituo cha Lekki cha kulipisha ada kwenye barabara kuu ya Lagos. Mkurugenzi mkazi wa Amnesty Osai Ojigo akitoa ripoti hiyo ametoa wito kwa wakuu wa serikali kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo.
Armed forces, but also to stress that. So really our call is for the authorities to look into this issue, to investigate what could have happened, what could have triggered that kind of response from the armed forces, but also to stress that
Kwa hakika wito wetu kwa wakuu ni kuwataka kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na swala hili, kufahamu nini kilichotokea, nini kilichosababisha wanajeshi kuwepo hapo na kuwashambulia waandamanaji.
under international law, protesters, peaceful protesters, if you want to move them, there are means to move them.
Lakini zaidi ya hapo, tunasisitiza kwamba chini ya sheria ya kimataifa, ikiwa unataka kuwaondosha watu wanaolalamika kwa amani, kuna njia na utaratibu wa kufuata na sio kuwafuatilia risasi.
You don't have to fire live bullets.
Ripoti ya Amnesty inaeleza kwamba watu 56 wameuliwa mnamo wiki mbili za maandamano yaliyoenea kote nchini kupinga utumiaji nguvu wa polisi, ikiwa ni pamoja na hao 12 waliouliwa siku ya Jumanne. Maandamano yalianza kudai kuvunjwa kwa kikosi maalum cha polisi cha SARS yameendelea licha ya amri ya kutotoka nje kutangazwa katika majimbo zaidi ya 6 na kuzuka kwa ghasia sehemu mbalimbali za nchi. Hivi sasa waandamanaji wanadai mageuzi ya kiuchumi na kupambana na umaskini pamoja na ukosefu wa ajira. Sunday Michel, mfanya biashara wa Lagos, anasema kwa bahati mbaya serikali hii haitetei maslahi ya wananchi.
Individuals' interest above national interest.
Maslahi ya binafsi mbele ya maslahi ya kitaifa, unanipata? Hili ndilo tatizo la Nigeria. Na kile tulichoshuhudia Lekki Jumanne ni kwa sababu ya maslahi binafsi ya mwanasiasa Tinubu, kwani biashara yake ilikuwa hatarini kwa kukosa mapato kutokana na ulipaji ada kwenye kituo hicho.
Kituo hicho kwenye barabara kuu ya Lagos cha Lekki kimekuwa kitovu cha mkusanyiko mkubwa wa waandamanaji wanaodai mageuzi kamili ya kiuchumi na kisiasa huko Nigeria, hasa kutokana na kudorora kwa uchumi kufuatia janga la corona. Milio ya bunduki imeendelea kusikika hii leo mjini Lagos na moshi mkubwa ulionekana ukitanda hewani kutoka jela kuu ya Lagos. Biashara na maduka katika jiji hilo yameendelea kufungwa hii leo. Mshauri wa Rais Muhammadu Buhari amesema kwamba rais amekuwa akikutana hii leo na wakuu wa usalama wa kitaifa ili kujadili namna ya kukabiliana na hali hiyo katika taifa kuu la kiuchumi barani Afrika. Abdu Shakur Abud, Sauti America.